Moja ni kutoka ndani ya wilaya hii ya Mafia mkoani Pwani, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kiwanja kidogo cha ndege cha Mafia, na itakumbuka kwamba eneo hili ni kisiwa kilichopo katika bahari ya Hindi. Kisiwa cha Mafia kimetajwa kuwa maarufu sana katika medani za utalii. Mchango na nafasi ya kiwanja hiki kama lango kuu la kuingia na kutoka kwa watalii wanaofika hapa ukoje?
Kiwanja hichi kina mchango mkubwa sana katika kuleta watalii katika kisiwa cha Mafia kwa nature na idadi ya abiria ambao wanaotua katika kiwanja chetu. Tuna wastani wa abiria 3,000 kwa mwezi.
Kampuni ya ndege ya AURIC Air nao wapo katika eneo hili la kisiwa cha Mafia wakifanya safari zao kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam na kuja moja kwa moja kwenye kiwanja hiki cha ndege cha Mafia.
Tunafanya kazi kila siku, pengine watalii wakizidi zaidi tunaongeza ndege mpaka mara 4 mpaka mara 5 au 6, inategemea na siku na watalii wanavyoongezeka. Kwa AURIC Air tunahakikishia safari. Ndio kikubwa tunahakikishia na wakati, safari kwa wakati, hatucheleweshi ndege mara nyingi.
Kwa sababu ni rahisi kutumia AURIC Air. Na AURIC Air kila mara ni muda yake, kosta zote ni muda zao wanapata, tunakuja dakika 30 tunafika Dar es Salaam.
Auric ni ndege ambayo ni ya reliable, kwa hiyo msio na shaka muitumie tu wakati wowote ule. Yaani tangia nimekuja hapa miaka karibu 10 au 20 bado sijapata cancellation kutoka kwenye Auric.
Katika zile A5 ambazo zinasimamia mnyororo mzima wa sekta ya utalii, miongoni mwa A hizo 5 ni accessibility, kwa maana ni kwa namna gani watalii au wale wote wanaokwenda kufanya shughuli za kiutalii katika eneo husika wanaweza kufika pale. Mafia inaweza ikafikika kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo njia ya meli, lakini njia rahisi kabisa ni njia ya kutumia usafiri huu wa ndege.
Uwanja huu ndo uwanja pekee katika wilaya ya Mafia ambao unaruhusu kutua ndege za abiria kwa ajili ya shughuli zote. Kwa hiyo abiria wote wanaoingia na kutoka katika kisiwa cha Mafia, wanaopita kwa njia ya ndege wanashukia hapa, na wanaotoka wanatoka hapa kwa njia ya ndege.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira kutoka Kadoshi TV. Kadoshi TV, always in time. Ciao.